Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia, wabunge na waamini wa kanisa la Mlima Moto kufuatia kifo cha Mheshimiwa Askofu Getrude Lwakatare kilichotokea leo tarehe 20 Aprili 2020 jijini Dar es Salaam. Katika salamu hizo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameeleza kusikitishwa na kifo cha Askofu Getrude Lwakatare ambaye amesema alikuwa mcha Mungu mwenye upendo, asiye na majivuno, aliyepigania umoja na amani na aliyependa nchi yake kwa dhati. Pamoja na kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, Mheshimiwa Rais Magufuli amemwomba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Justino Ndugai kufikisha salamu zake za pole kwa wabunge wote, na pia amewapa pole waamini wa kanisa la Mlima Moto ambalo Askofu Lwakatare alikuwa kiongozi wake. Katika kipindi hiki cha majonzi, tumuombe Askofu Lwakatare apumzike mahala pema peponi, na wasii waamini wa kanisa la Mlima Moto muendelee kuwa wamoja, muendeleze mazuri yote yaliyofanywa na Askofu Lwakatare wakati wa uhai wake, amesema Rais Magufuli. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie marehemu Getrude Lwakatare, astarehe kwa amani, amina. Ni taarifa ambayo imetolewa kutoka kwa Rais Magufuli na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu na kusainiwa na Gerson Msigwa. Kwa ambaye ufahamu ni kwamba Askofu Lwakatare amefariki dunia alfajiri ya leo kama saa 11 hivi, kwa mujibu wa mtoto wake Muta Lwakatare aliyethibitisha taarifa hizo, na amesema wazi kwamba alikuwa akisumbuliwa na magonjwa ya moyo pamoja na presha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.